Nami kama kiongozi wenu, kama mtumwa wenu ambaye mmenipa nafasi ya kuwa kiongozi wa serikali, mimi hapa ni nyumbani, hapa ni kwetu, hapa najidai, hata ya chumbani naweza nikayasema. Ninasema hivyo nikiwa na maana ujasiri, uwezo wa kusimama katikati ya majukwaa, nimelelewa na Moravian. Moravian imeniondoa hofu, Moravian imenifanya niwe jasiri, na Moravian wameendelea kuniombea. Mwaka 2020 napoenda kuchukua fomu, baada ya kuchukua nilienda kanisa langu la Moravian pale Ilongo, wakati yupo mchungaji Mwaitano, akaniombea na ile fomu yangu na mimi nikaenda kuirudisha. Kwa natambua Mungu, hakuna jambo lolote utakaolifanya bila kumtanguliza Mungu. Mungu ni kila kitu. Mungu katika maisha, hakuna mamlaka yoyote isiyotoka kwa nani? Kwa Mungu. Mamlaka yote inatoka kwa Mungu. Lakini kipekee niwashukuru sana wazazi wangu. Mimi nimesema hapa ni nyumbani na nyinyi ndio wazazi wangu. Hakuna siyemfahamu Patrick Mwaisoba. Mmenilea nikiwa mdogo hadi hapa nilipofikia. Kwa malezi yenu, na ndio maana inaonekana hakuna mzazi yeyote anapoonekana mtoto anaonyesha ndoto yake, lazima anaendelea kumwombea. Mimi niseme niwashukuru sana. Nishukuru sana kanisa langu. Kwani hakuna mkubwa mbele za Mungu. Hakuna mwenye cheo mbele za Mungu. Hakuna mwenye mamlaka yoyote yale mbele za Mungu. Tunaamini bila Mungu hakuna jambo litakalofanikiwa. Lakini Mungu akiwepo katikati yako utafanya kila jambo. Ni kweli 2020 nilichaguliwa kuwa kiongozi wa kata yetu ya Mahongole, na mimi niseme kila jambo lililokuwa na mafanikio Mungu alikuwepo katikati yangu. Tunaamini kila mtu na imani yake. Imani yangu najua Mungu anasimama. Kila mtu anaweza kawa na wazo lake, anawaza nini, lakini naamini uhangaike uendako, lakini Mungu lazima asimame. Na ninaamini kabisa kila mafanikio yaliyofanyika kwenye kata yetu ya Mahongole, mkono wa Mungu ulikuwepo katikati. Kuna siku wananiuliza sana waheshimiwa madiwani wenzangu tukiwa kwenye baraza, hivi ni kwa nini Mahongole miradi inakuja inakuja? Nikasema inawezekana nyinyi hata kwenda kanisani hamuendi. Nendeni mkamuombe Mungu ili afungue milango na nyinyi mfanikiwe. Na nilisema kwamba kuna vitu wanasema kwamba inawezekana mheshimiwa, wataalamu wanaweza kawa anawapa fedha, anawapelekea michele. Nikasema siwapelekei mchele, na mtanguliza Mungu hapo ndio napata. Kwa hiyo tumeendelea kuleta maendeleo. Baba yetu mchungaji amesema, baba amesema kama vile ni katibu wangu ambaye anarekodi shughuli zilizofanyika. Tumefanya shughuli nyingi sana, lakini seme kijiji cha Sonyanga ni nyumbani na ni kijiji ambacho inawezekana nafsi yangu imejawa sana moyoni. Hata kwenye mkutano juzi kwa mbunge nilizungumza kwamba Sonyanga niliwaza sana, kuna vitu niliahidi kwamba tutafanya na tumefanya kwa sehemu. Sonyanga imeendelea kutulia na tuendelee kuiombea. Sonyanga ni kijiji ambacho kinaonekana kimekuwa na watu wa korofi korofi. Tuendelee kumwomba Mungu. Lakini kwa miaka hii tunaenda mitano, wamekuwepo wanapapasa kwa sababu walishazoea, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, kwa sababu walishazoea kama shamba la bibi, wanataka maeneo wauze, wafanye wanachokifanya ili kuendesha maisha yao. Lakini tunaamini kwamba wale wote waliofanya hayo, hakuna mtu mmoja ambaye ana maisha mazuri zaidi ya manunguniko ya watu. Tuendelee kukiombea kijiji hiki, lakini tumeendelea kubadilisha sura ya kijiji. Kama mlivyosema, tumepata madarasa matano yenye milioni 37 na laki tano, na ninaamini na kijiji kilichangia ambayo inafikia milioni 40. Tumejenga madarasa yale mawili ambayo tunaamini mwendelezo sasa tunaanzia hapo.
Pale tunasema sawa sana, mtu amevaa suti lakini amevaa kanda mbili chini. Nimewaambia viongozi wangu kwa maana ya idara ya elimu, afisa elimu, kwamba sura inayoonekana shule ya Sonyanga bado haijakaa katika mazingira mazuri. Alafu iko barabara kuu. Tumeorodhesha kwamba tuna madarasa machache ili kwamba ikiwezekana kupitia nguvu zetu sisi kama wananchi na halmashauri iweze kutusaidia, serikali kuu na halmashauri, na hilo naendelea kupambana kwa kuwa najua Mungu yupo. Lakini tulipokuwa tunajenga kituo cha afya, Wanasonyanga wanakapyo walijenga, ni washukuru, walijenga lile jengo kwa kutumia mpato yao. Lakini baada ya hapo kulikuwa na maneno kwamba mheshimiwa, labda kwa sababu unakaa Igalako utatuhamishia kituo. Nikasema hapana, kwa kuwa mmeshaanza lazima tuwaunge nini mkono. Tumeanza kujenga kituo cha afya, kimekamilika, chenye thamani ya milioni 639 ambazo zimeenda pale na tayari huduma inatolewa. Huduma ile ni ya kata nzima na kata jirani. Ukiona jino inakusumbua nenda pale, kuna vifaa vya kisasa viko pale. Ukiona kuna matatizo na hodi ya kina mama, mwishoni mwa mwezi huu tunaweza tukaifungua baada ya vifaa kufika. Lakini baada ya hapo kulikuwa na vifaa vya zahanati iliyopo Kapyo ambayo iko nasomeka Sonyanga, tukapeleka Soweto. Soweto, wananchi wa Sonyanga nyie mliendelea kupambana, mlijenga, lakini mimi nikaongezea milioni 25 na baadhi ya vifaa. Zahanati tunafanya kazi, lakini mwezi huu inawezekana ikaingiziwa milioni 30 kwa ajili ya kukamilisha nini zahanati pendeze. Lakini juzi kwenye mkutano nilisema tuendelee kumwombea kijana wetu Benja. Ametuchangia fedha kwa ajili ya kuingiza umeme pale na ameshalipa, ni kazi ya watu wa TANESCO. Chamlindi ni shule yetu. Wakasema kwa nini unajenga kule mheshimiwa? Ina maana unataka usogeze kule, umetuacha huku nyumbani. Nikasema mimi ni kiongozi wa vijiji 6. Sonyanga nilipokuwa hapa niliahidi kwamba nitajenga sekondari ili kuwapunguzia mwendo watoto, kuondoa mimba za utotoni na utoro na watoto kuacha shule. Ulikuwa ukipita hapo unaenda Rujewa asubuhi unakuta watoto wamejazana. Hakuna siku ambayo wanapata shida kama siku ya Alhamisi, kwa sababu wafanya biashara wengi walikuwa wanasafiri. Mara nyingine wanakaa hadi saa 2 saa 3, lakini wanashindwa magari, wanarudi nyumbani kwa sababu wamefanyaje? Wamekosa usafiri. Lakini nikamwomba Mungu, nilipoanza baadhi ya watu kwenye mifumo ya kisiasa walikuwa wanabeza, ataacha magofu hadi anapomaliza, hawezi kufanikiwa. Lakini Mungu aliye juu alifanya pasipo na njia kuwa kuna njia. Tumejenga yale madarasa, na kama alivyosema baba yetu mchungaji, tena ni mjumbe wa bodi, kwamba mwaka huu tuna form 4 ambao wanamaliza kama ni awamu ya kwanza. Kubwa sana kwetu wa Kristo ni kuendelea kuombea ile shule. Shule zetu zinapitiwa na mapepo, kuna watu wanajaribu. Endeleeni kumwomba Mungu. Natamani sana na watu nawaambia sana, hata nilipokuwa naanza nikasema nyewe huyu anataka niwaache, nataka nihamie kwenye shule niliyoweka alama mimi. Nikasema ni jina tu, angesema Mwaisoba Secondary School, lakini haina shida, tumeita Chamlindima inatosha. Ni shule ambayo nasema nimeacha alama, hata nikiondoka leo lazima mtasema hii shule alijenga diwani akiwa fulani. Kwa hiyo niseme imekamilika, lakini tuna miradi mingi ambayo ipo kwenye maeneo kama alivyosema mchungaji. Tuna mradi wa shule kubwa yenye milioni 347 na laki 5 iliyojengwa, ni shule ya kisasa ipo pale Ilongo kwa ajili ya kuepusha ajali za vijana wetu wanapovuka walipokuwa wanaenda shule mama iliyopo Ilongo. Lakini pale tumepata darasa moja kwa maana Ilongo ambayo limekamilika lenye milioni 12 laki 5. Baada ya hapo tumeenda kijiji cha Igalako, tuna madarasa 6 yenye thamani ya milioni 112 na laki 5. Kwa maana pale pana wanafunzi wengi sana, karibu 1400 hivi wanafika. Lakini sijaacha hapo, kijiji ninachotoka mimi diwani, nikasema sasa mimi natoka Mahongole, afu Mahongole ina shule. Nimejenga madarasa matatu na wananchi wamechangia nguvu, serikali imenipa milioni 37 na tayari madarasa yale yamekamilika, kuna madawati, vyoo vimefungwa, tinted, kila kitu. Tunapojenga hapa Sonyanga, na ndio aliyejenga wapi kule, ambao tunatarajia mwezi wa 7 tufungue ili tupatie watoto kutoka Igalako nao wajitegemee kwenye kijiji chao.
Lakini tumeendelea kufungua barabara mbalimbali, kwa maana barabara za mitaa tunaendelea kufungua. Kuna vijana, kuna wafugaji wangu walikuwa wanakuja kwenye josho kwa maana ya Sanyanga, lakini sasa hizi Igara kule nimeshawajengea josho, ng'ombe wanaendelea kubaki kule. Kwa hiyo niseme yote haya si kwa uwezo wangu, bali aliye juu ndio aliyeniwezesha. Basi niseme niwashukuru sana. Niwashukuru sana Wakristo wa Moravian, wazazi wangu mnaoendelea kuniombea. Ninaamini kama alivyosema baba mchungaji, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tumwache Mungu aseme. Tumwache Mungu aseme. Kwa mapenzi yenu mnaweza kusema mnataka Mwaisoba, lakini Mungu inawezekana hajasema. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu aseme ili azungumze ni nani ambaye Mungu anamtaka sasa. Na inawezekana mnaosema ni mpango wa Mungu, sio mpango wa mawazo yenu. Kile kinachoonekana, kwani hakuna siku niliyofikiri leo. Nishukuru sana baba mchungaji kwa zawadi nzuri, kwamba yani mnachokisema hakuna mtu aliyewapandikiza midomoni mwenu mseme. Hakuna siku ambayo nimetembea nyumba kwa nyumba kusema, lakini mmeyasema kwa kuwa Mungu amewafanya mseme, yanaonekana, na asiyoonekana msingeweza kusema. Kwa hiyo niseme Mungu aendelee kuwabariki sana, tuko pamoja sana, na msichoke kuniita. Nisipokuja basi mjue kuna mambo yanakuwa yameingiliana. Hata leo baba mchungaji alikuwa ananipigia simu, unakuja? Nikasema nina wageni nimewacha kutoka wilayani kwa ajili ya kazi, kuna taarifa tunaandika. Nikasema lakini tafika angalau nishiriki kidogo ibada. Katika ibada ile nimepata upako na maombi, na Mungu ayafungue na Mungu afanye kama jinsi yeye atakavyo. Baada ya kusema hayo, niseme neno la mwisho, wekeni hazina mbinguni kusiko na nini na mchwa wala nini wala kutu. Sijajua pale bati zinabakia ngapi. Nimwombe Msomba na bati nazo pale ili tuweze kumalizia kile kipande kilichobaki. Niombe Msomba, bati ziko tayari. Msomba ni kuja na pikipiki kuja kuchukua ili tumalizie kile kipande. Mtaniambia ni kiasi gani.
Amina baba, ubarikiwe.
Amen.
Ubarikiwe.
Asante.
Ubarikiwe baba.
Amen. Asante. Asante, asante. Amen.
Ubarikiwe mama yangu, ubarikiwe baba, ubarikiwe mama yangu.
Asante. Amen, amen, asante.
Bali nashukuru.
Asante.
Mungu akubariki.
Amen, amen, asante. Asante. Hey,
Twakubambia ni nguwa mwetowa.
ndaga, ndaga, ndaga mama, ndaga, ndaga.
Twakukabila twakukabila. Ubarikiwege.
Asante mama, asante. Asante. Asante.
Barikiwe.
Hey, ndaga. Ndaga.
Baba mwetowa.
Asante. Ndaga.
Patata mwanangu mzuri.
Asante mama, asante mama, asante. Asante. Asante mama. Asante. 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 Ndaga mwesafi. Ndaga mwesafi. Ndaga, ndaga.
Ubarikiwe sana.
Asante, amina, amina. Amina. Asante. Amina. Asante. Amina, amina. Asante Ndaga. Amen. Asante, niombe tu kakangu Msoma, najua pale haziwezi kuzidi bati 7 au 8, si ndio? Tutamalizia, tutaangalia ni migongo ile, kama itaweza kubaba mchungaji tutabadilisha, basi tutaweza kubadilisha. Ni nyekundu lakini tutazileta ninazo pale nyumbani. Kwa hiyo niseme na niombe uje leo. Uje leo, mimi ni mtu wa watu, sawa? Yaani leo usilale bila kuja kuchukua, hata jioni njoo uchukue. Kwa hiyo mimi niseme, unajua sasa hizi tunajifunza kwamba unapofanya jambo basi fanya jambo ambalo linaonekana na sitajutia, kwa sababu najua ukikosa unayapata. Niseme niwashukuru sana, lakini wasii Wakristo wenzangu wa kanisa la Moravian, tumepoa sana. Uchangamfu wa kanisa ndio mwanzo wa kuwavuta watu wengine waje kusali.
Tunaamini makanisa mengi yanakuwa kwa sababu inaonekana kuna vitu. Unajua kuokolewa, kila mtu anaokolewa kwa namna yake. Kuna mtu mwingine anaweza kaokolewa, alimuona mpenzi wake kaamua kuja kusali kwa sababu alimuona mpenzi yuko kanisani. Kuna mtu mwingine anaweza kaokolewa kwa sababu amesikiza neno la Mungu, si ndio? Kuna mtu mwingine anaweza kaokolewa kwa ajili ya nyimbo zinazoimbwa na uchangamfu wenu. Na nikianza kuangalia baba mchungaji kwenye kuokolewa hapo, tunaamini kwamba nafasi kubwa sana iliyochukua ni watu wakiona mnaimba vizuri, mnachangamka. Tukianza kufuatilia hata kwenye mikutano ya Injili, watu wakimaliza kuimba unakuta watu wanatawanyika, si ndio? Lakini kumbe nyimbo zinawafanya watu wavutike. Kwa hiyo nyewe mkinuna kama mnasubiri maiti inatoka Singida, hamtapata Wakristo. Lazima tuchangamke na tuimbe kwa amani. Unajua tunasimama ili kanisa linatakiwa likue. Sasa tunahamia kwenye jengo kubwa, alafu tuko hivi, lakini kila mmoja awe ni mwinjilisti. Kila mmoja, sio kazi ya kumwachia mchungaji. Kila mtu anatakiwa muhubirie jirani yake, ndugu yake, yote anayeonekana katika malango yake. Tukikaa hivyo tutafanya kazi ya Mungu isonge mbele. Utakuwa huna deni. Ukisema nilikuwa nasali, ulikuwa unasali sawa, wewe ulifanya kazi gani ya Mungu? Inawezekana mume wako asali, wewe unasali. Samani kama mtajisikia vibaya. Inawezekana familia yako haisali, wewe unasali. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Alafu sasa wakina mama sisi, mimi umri umefika, ni umri mtu mzima. Hakuna mwanaume yote dhaifu kwa mke wake. Inawezekana sipokuja mume wako, basi ujue wewe mwenyewe umeshinda jinsi gani ya kumbembeleza ili aje kwa nani? Kwa Mungu. Niombe tuendelee kuliongeza kanisa. Umeandaa shamba kubwa, lazima uwe na budget. Budget ni Wakristo ili wajae. Tumeandaa kanisa kubwa, lazima watu waje kwa Mungu. Huu ni usharika, na makanisa yetu la Moravian limeendelea kuzalisha shirika nyingi sana. Sasa kwa idadi hii utafikiri kipindi kile tunasali Ilongo, kumbe ni usharika. Kwa hiyo naomba tuongeze nguvu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana waumini wenzangu. Inawezekana kuna mengine nimesema ambayo nimewakwaza, naomba mnisamehe kama kijana wenu, ni ulimi tu nimepitiwa, na Mungu awabariki sana. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kuombea, tuombee uchaguzi uliopo mbele yetu ili Mungu aweze kufanikisha. Amina.